Asema hivi, TFF wanajichanganya sana kwa hili. Hili na harufu sio nzuri. Harufu sio nzuri kabisa kwenye mpira. Hivi wewe nikwambie leo Pamba Mo ndo mfadhili wake Pamba. Anamgharamia kila kitu. Hivi Mo ni kwa nani mi Pamba nikwambia nipe pointi 3 atakataa? Kihalisia tu ile kibinadamu atakataa.
Wewe si ndio bosi umesema?
Na Mungu.
Bosi umesema.
Kwa Yanga akapiga hesabu timu 6 hizi. Umeona bwana? Kwa nikipata 6 mara 6 inakuwa ngapi? 30 na ngapi sio? Kwa hiyo ana point hizi anazo yani.
Tayari.
Hizi tayari hizi wala zina shida yote. Hizi zingine sasa hizi ndio anatafuta kwa mipango mingine. Bwana unanielewa lakini?
Nakuelewa vizuri.
Timu 6 piga 6 mara 6 ni ngapi?
Point 36.
Kama ni 36 hizo tayari ziko kimindoni.
Kabla ligi haijaanza.
Kabla mapema anazo Yanga Afrika. Je, huyo bingwa sio bingwa? Bingwa, huyo tayari bingwa ni karatasi, kibaratasi yule bingwa. Haya ndio mambo mimi nayakataa katika ligi yetu. Umeona bwana? Hivi vitu TFF wanavitetea lakini hivi sio sawa. Mimi nakwambia hii sio sawa kabisa. Haiwezekani udhamini timu chache. Kama na hivyo dhamini zote tujue moja. Kama anapewa 6 6 apewe zote. Kwa hiyo TFF wanajichanganya sana kwa hili. Yule bwana wangemzuia sio hiyo hela.
Adhamini klabu moja tu.
Dhamini Yanga yake basi. Lakini adhamini Yanga. Yeye ndio mdhamini mkuu. Alafu anaenda na Mungu, aenda Pamba. Tena kaiwai Pamba inapanda tu yumo. Anajua mazao ya kuvuna.
Kaeka mguu.
Kwa hiyo huyu GSM bila kumzuia, Yanga ataendelea kuwa bingwa hata miaka 10 kwa design hii wanayoenda nayo. Haiwezekani. Sisi kama sisi na sisi tungeamua na sisi tuchukue kile nani klabu.
Timu za Mona.
Tuseme hizi Mo naye anawekeza hela. Pangetokea kitu gani hapo?
Na yeye akachukua 6. 6 6.
6 6. Pangetokea kitu gani hapo? Si mvurugano huo. Kwa hiyo nakwamba hivi, GSM kitu anachofanya na TFF kubariki swala hili. Kwa sisi ambao ni watu wa mpira, swala hili haliko sawa. Yanga ligi inaanza ana pointi 6, ana pointi ngapi? 36.
36.
Zimesimama vile vile. Wala zinapinya.
Hajaguswa.
Nakwambia na Mungu hawezi kumnyima Yanga pointi hii. Hata mnyimeje tajiri wake? Pamba je? Hawezi. Tena huyo Pamba ndo kapanda hivi, amepanda naye na matatizo kibao, ndo kaikuwa na kamzigo. Wewe unategemea itakuwa vipi? Yaani Pamba amepanda na mzigo kwa mezani.
Umetulia bana.
Hapo Yanga ndo aende pale aende Mwanza sipo point. Hivyo vituko.
Kama kipindi cha nyuma kulikuwa kuna Mbao na Toto Africa. Watu kwa wasema Toto Africa kwa tawi.
Sasa huu ni mpango namba 1 ambao Yanga anachukua ubingwa. Huu ni mpango namba 2. Namba 2 ambao Yanga wanauchezaga siku zote, marefa kwa upande wao. Mimi sina nakueleza.
Kiaje hapo mchungaji?
Kuna mwaka jana kuna magoli yalikuwa hayajaingia. Mpira umechezwa nje, unaingizwa ndani, unaambiwa hiyo penalty hiyo. Kama ulifuatilia. Na nitakufuatilia na nitakwambia na mechi.
Nifuatilia.
Mpira umetoka watu mpaka wanalalamika. Wewe VAR zimeletwa kwa ajili gani? Sasa wanaviweka. Kwa sababu kuna mkanganyiko wa mambo mengi. Yanga Afrika bwana mwaka huu, yani wao wamesemeje? Jua liwake, mvua sio ifanyeje, wao wanachukua ubingwa wa ligi kuu.
Kivumbi na jasho.
Lazima wachukue.
Kwa hiyo issue imeanzia kwa marefa, kwa uongozi.
Nimekupa hii namba ya pili hiyo. Mbona bwana? Kwa hiyo Yanga namba 1 marefa, namba 2 au nani?
Namba moja mdhamini.
Si umeona mechi ya Simba siku ile? Mtu kwenye box kabisa, mguu kapelekwa kwenye box. Watu penalty kwamba hamna cha penalty. Watu wanauliza. Yaani mtu umemsukuma ndani ya box. Referee lala penalty. Anakuambia hiyo haipo.
Watu walisema refa alibalance bana ile Aziz Ki ilikuwa sio
Sasa nasema hivi, inasemea ya Simba hii. Ile ni penalty kabisa.
ile clear penalty ya Boka.
Lakini imefunikwa. Ile kila mtu kasema, je, ni referee sio referee?
Referee
Sasa utasemaje Yanga abebwi?
anasema alibalance mizani.
Utasemaje Yanga abebwi? Yanga anabebwa. Ndio naweza kueleza Yanga abebwa, marefari wanaibeba Yanga. Pili, ligi kudhaminiwa na GSM. Hiyo namba 2. Tatu, uwanja. Yanga wamejipanga nje ya uwanja. Acha tu.
Kiaje hapo mchungaji?
Yanga, unajua kwa nini wanachezea Azam?
Asijui.
Oh, Azam kuna mambo mengi. Ndio maana pale Azam nakwambia uwanja wetu. Yaani ule uwanja ni wa Azam, lakini Yanga Azam wametekwa kama ule uwanja sio wa kwao. Yanga wanasema ni uwanja wa kwao. Ndio maana Simba mwaka jana wakawa wanahangaika sasa, mara waende Morogoro. Mara toke sio waende wapi, wanatafuta tu.
Hassan.
Wanajua kiza pale shughuli ipo. Tulicheza sisi mechi na wale jamaa wa Uganda wale. Nani wale?
Nani? Nakwambia hivi goli mpaka walijifunga wenyewe. Sikufunga tufungi.
Ilikuwa hapa Arena.
Wale nani wale Uganda Vipers.
Vipers ya.
Kama unakumbuka. Sisi ubaki na goli, funga goli aliingii.
Nje ya uwanja hiyo.
Nakwambia hivi mpaka sisi mpaka yule jamaa akaona jamaa nani akaamua kujifunga. Vipers ndio tukaingia makundi. Uwanja wapi huo?
Azam Complex.
Eh. Alafu nashangaa eti anasema wanautaka tena na huo nani?
KMC.
Tena wanautaka. Sasa utakuwa wao na viwanja vingapi? Wanautaka na huo tena wanautaka. Kwa hiyo yani mwaka huu kuna mambo mengi, mwaka jana, mwaka juzi Yanga, yani Yanga nje ya uwanja wana mipango mingi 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 mingi, Simba si isifanye vizuri. Haya, hiyo nimekupa kitu cha ngapi?
Namba 3 hiyo.
Hiyo namba 3.
Nenda.
Namba 4. Wachezaji wenyewe kwa wenyewe. Kwenye goli 5. Manula anamwambia hivi, piga mbele. Anapigia hapa. Jamaa wa hapa. Huyo Inonga huyo. Eti kaingia dakika 2 eti Inonga eti anasema nimeumia. Sasa utamuuliza Inonga amegongwa na nani mpaka uumie? Anakwambia eti nimeumia.
Na mgusano haupo.
Sasa unafikiri kisa cha watu kutomlilia Inonga kwa ajili gani? Tabia hizo hizo unaweza kuambia.
Kujivunja sana.
Kujivunja, kubeba wapinzani. Haya, huyu Manula wa watu. Mpaka leo hii hajulikani yuko Simba, hajulikani yuko nje ya Simba. Simba sijui kama wamemtambulisha.
Walimtambulisha jioni.
Na kwenye benchi la Simba hayumo. Sasa unajua maana yake nini? Maana yake ni kwamba hivi hao nao walikuwa ni wahujumu ndani ya Simba. Ile Simba hataki kusema ukweli, wanamuunya maneno. Kwa hiyo Simba ni inahujumiwa, Simba inafanywa ubaya, tena Simba ni timu kubwa sana. Ingekuwa timu nyingine, ingekuwa ishakufa na kufa na kushuka daraja, ishashuka daraja.
Ilikuwa championship.
Lakini nakwambia hivi Simba inafanywa vituko vingi kuliko unaofikiria, huwezi kuamini. Hata Simba akaamua mwaka huu aje na vijana, watu wapya, ndio mipango inayoanza. Ndio maana wana Simba wao kitu kimoja ili tuweze kuendeleza gurudumu letu la Simba kufanya vizuri.
Hivi.